Kamera yangu, kamera 200,000 ukachukua ukaenda nayo. Mimi hiyo ni kuiba.
Mimi sikuiba. Mimi nilikuja kwa sababu ilikuwa na picha zangu hapo ndani.
Ulifanya nini?
Na mimi sikuwa nimekupea ruhusa.
Uliona hiyo kamera juu uliangalia, uliona ikiwa na picha zako? Hiyo kwa pingu na ni kwangu mimi mwenyewe. Unaniweka pingu kwa mikono. Ulikuwa unaniweka pingu juu ya nini?
Unajua mimi nilikwambia nipee
Unakaa ati huna bairo.
Mam, huyu mtu fata wake wale kunyonoha. Hiyo ni kitu yenye inaonekana kabisa.
Hiyo ni kukuharibia maisha. Unaharibu kazi ya mtu kabisa, unamharibia maisha.
tungekuwa na hii aibu.
You came ile siku ulitoka Garissa Gitonga.
Eh.
Memory yangu haijafeli.
Eh.
I tried to throw this guy outside. Na nikakwambia now that you have come, take charge. Tujaribu to resolve mambo yetu. Yeye mwenyewe sababu alikuwa na haja ya kuinvestigate girlfriend yake na amesikia anasonga nje, the best interest zenye zilikuwa zinamserve ni kufuatilia Nyambura.
Kazi ni girlfriend tu, si ndio?
Mama Brenda.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mimi nilimshtaki hata vile alitoka sijui na akaniambia that the far I can go.
Hmm?
Nilimshtaki sababu ya forgery.
Mama Brenda.
True or false? Am I lying?
See, we are here to solve our problems.
Nilimshtaki sababu ya hiyo na akahakikisha, but kwenda kuulizia hata kwenye nimpeleka nikaambiwa forgery is available case.
Mama Brenda.
Mi sijui kaa yeye bado fanya kesi sababu sijai samoniwa kotini, na nikimuuliza
Yeye chenye amekuwa akifanya this guy here.
Simunisikie tu.
alisema that the far you can go.
Sasa unaweza sema usikize, ulikuwa unanyenyekea na venye umenipiga makofi.
Haya, hata kama ameniweka pingu, wacha tuone kwenye watanipeleka basi.
Tutakupeleka mahali.
Nipelekeni kwenye mtanipeleka basi.
Wewe mbona uko na kiburi wewe mzee?
Nimejaribu kujiongea hapa, nimekuja kuomba msamaha, hamtaki kunisikia. Nipelekeni kwenye mtanipeleka basi.
Unadhani Kenya ni yako? Kenya ni ya serikali.
Nipelekeni.
Sasa jueni DCI.
Fanyeni kile mtafanya basi.
Tunaelewana?
Hata unaongea hivyo.
Fanyeni kile mtafanya.
Unaongea vibaya juu ya nini?
Eh?
Kenya ni ya serikali.
Ule amemshtaki simply
Fanyeni kile mtafanya.
Unasikia tuko na mkono mrefu?
because
Eh? Si ndio?
Aliniambia hizo mikono mirefu ni yako nazo.
Sasa.
Mimi nimefika sasa. Mimi sijui nitasema nini sasa.
Mtajua serikali iko na mikono mirefu.
Mama Brenda.
Aliniambia serikali ni yenu.
okay, officer.
Mama Brenda, hivyo ndivyo ulikuwa unataka?
Officer Emily. Hii kesi ni mimi niko nayo.
Hivyo ndivyo ulikuwa unataka Mama Brenda?
Mimi nimetaka nini? Ni mimi nimekuita hapa.
Hii kesi ni mimi niko nayo.
Ni mimi nilikuita hapa.
Hivyo ndivyo ulikuwa unataka?
Hebu nyamazeni kwanza. Samaritan, hebu ongea.
Hebu tulia.
Nimesema hivi. Hii kesi mimi ndio niliibiwa vitu. Na mimi ndio niliandikisha hii statement. Kama Mama Brenda umeshindwa kushtaki huyo mtu, mimi nitamshtaki sababu niko na exhibit of the things zenye alinifanyia kwenye studio. Akanipiga makofi, akanini, nilienda nikaripoti.
Mimi nikakupiga mimi.
Ni nani mwingine
I was there.
Mimi nikakupiga.
alinipiga? Are you a ghost? Are you a ghost?
Mimi nikakupiga.
Wewe si ghost.
Mimi nilikuwa nimekuja hizi vitu mimi. Kama ungenipatia hizi vitu ungekuwa na vurugu.
Na kama kuna hiyo XP utasema nini? Hapo utajitoa aje?
Mimi niko na exhibit of all the things that you did to me. Niko na exhibit ya kila kitu, details zote.
Mama, sasa hii mambo itaisha hivyo hata unitetei.
Acha nikwambie, mimi hata sina shida, sina shida.
Mama unitetei.
Mimi nataka huyu kijana alipwe haki yake. Akilipwa haki yake sasa ukuje tuongee kinyumbani, si ndio? Si ndio?
Sikatai mama, lakini mimi nilikuwa nimekuja all the way tuweze kusikizana, tusameheane.
Tukuje tukesi tu. Mimi siwezi vunja boma, siwezi vunja boma yako. Nilikuja kuambia ukuje na wazee.
Na niulize. Hii msamaha yenye kila mtu anasemanga nisamehe, msamaha inakuwaga lazima?
Si
Si lazima.
Si lazima.
lazima.
Mtu samehe kwa hiari.
Lakini wewe si ni bibi yangu, si tuko na watoto na wewe.
Kutoka kwa roho yako.
Watoto tunaachia nani?
Wewe hukosea mtoto.
Tunaachia watoto nani?
Hebu kidogo, hebu kidogo, kwa sababu nimeona huyu jamaa analeta, kuna maneno anasema ambayo ati alisikia vibaya na ndo maana sijui akavunja vitu za wenyewe na akapiga jamaa aliyekuwa na rekodi. Nataka kuwafunza kitu kuhusu mitandao. Mitandao, huyu jamaa ako na authority ya kufanya vile ambavyo anataka kufanya kama anatumia TikTok na YouTube.
Yeah. Yes.
Na hafai kuwa na license yoyote. Na wewe haufai kumuuliza kwa sababu I think huyu mtu alikupata ukiwa kwenye kazi yako, ni kweli?
Nilikuwa na kazi yangu, nilikuwa na interview Mama Brenda kwa studio yangu.
Ehe.
Si kwake, si yeye ati alikuwa
Ehe.
Na hiyo ndio kosa la kwanza kubwa sana
pale.
Ofisa, mambo
ulifanya.
Yeah.
Wewe unatoka na miguu yako unaenda kwa wenyewe,
nilikuwa naongelewa ni yangu.
Unaenda kwa wenyewe kwa kazi ya wenyewe kuharibu.
unaenda kuharibu vitu za mamilioni ya pesa.
Nilimpigia simu kabla sijaenda, hakushika simu zangu.
Sikuwa na point. Ulimpigia mimi?
Na unasikia vile anasema?
Ulimpigia simu aje na
Ngoja,
Ati tulikuwa
alikuwa live?
Nilimpigia
Ulikuwa na
tunaongea kuhusu you are nowhere I
simu.
appointment yoyote ya kuenda kuona huyu jamaa?
talking.
Lakini unajua walikuwa na story yenye naongea ni yangu na bibi yangu.
Nani?
Haya, wakati
We never mentioned any
Mama Brenda ulikuwa unaongea kuhusu nini?
Hebu
I have exhibits.
you are not even
Huyu mama alikuwa maybe yeye mwenyewe alikuwa anataka kurekodiwa, ni kweli?
nyamazeni, can you keep quiet? Wakati ulipiga simu.
Si ati alikuwa anataka.
Lakini because they were sensitive
Tulikuwa, she was giving thanks to the
Can you shut up?
matters, alikuwa anataka
Can you
sensitive matters gani?
kuongea.
keep quiet? Wakati ulimpigia simu alichukua?
Hakushika. Na sio mara moja, nilimpigia mara kama tatu.
Na mbona ukachukua tu ya kwenda kwake mpaka kazini kuharibu vitu zake?
Juu nilipigia, niliona kwa mitandao ati ako na Nilikukupigia nikakupigia Njeri.
Ulipigia nani?
So uliona kwa mtandao.
Ngoja, mimi ulikuwa unanipigia tufanye nini?
Kwa sababu nilikuwa na shida, mbona unamwalika for a live?
Sikia, we cheki. Gitonga.
Hebu tulia, tulia,
Live session kwa studio ilikuwa ya nini?
Gitonga, unafaa
Na
tulia, tulia, tulia,
ujue
bibi yangu.
Can you keep quiet?
tulia, tulia.
ukinipigia simu, ofisa kidogo mimi wacha nijiexpress tafadhali.
Pole pole.
Mtu kunipigia simu, simu si alininunulia. Si ananiwekeanga charge, si ananiwekeanga credit. Mfuko yenye nimeweka hiyo simu si yake. So niko na right ya ku choose kupick hiyo simu ama nikose.
Yes.
By the end of the day mimi sina deni yake.
Ni kweli.
Lakini mtu mmoja ulikuwa umekaa naye kwa studio ni bibi yangu.
Ni
Hata mimi niko na right ya kuwa hapo.
Sasa
ngoja.
Hebu tulia.
ulijuaje walikuwa na bibi yako?
Nimesikia ulikuwa unaitisha huyu jamaa license. Ulikuwa unamuitisha license kama nani?
Kwa sababu sikuwa nimempea idhini ya kuchukua hizo video zangu na kuweka kwa mtandao.
Nimekuambia katika mtandao wa TikTok na Facebook na YouTube.
Huku umempea idhini kama nani?
Mimi amesambaratisha familia yangu, angalia kwenye sasa niko.
As long as familia yako ni yeye alikuwa ameitikia kuenda kurekodi. Wewe ulitoka na miguu yako ukaenda kupeleka kisirani kwa kazi ya wenyewe.
Amesamba, is it true or no? We, ni ukweli aliharibu familia yako?
Mimi nilikuwa nimekataa hizi video ziende kwa mtandao.
Na nimekuambia vizuri,
From the word go.
Huyu aliharibu familia yake yeye mwenyewe na tabia zake.
nikakwambia the only place unafaa kuwa na license
Na mbona anasema Samantha
By
ni
ni kuharibu?
now yeye kazi yake ana shift blame yote kwa huyu.
media, the main media streams. Hizo tu ndizo unafaa
Na ndio maana hata
Huko kina
kuwa na
akiambiwa na mam
Citizen, kina nini,
Citizens,
kuja na wazee tuongee, hataki, anataka
si hizo Masignet, NTVs,
NTVs
kufukuzia huyu kila kitu.
hizo ndio unafaa kukuwa na
We.
license.
license. Unanitisha license kama nani?
Lakini na nani hajakupea ruhusa ya kuchukua video zangu kuweka kwa mtandao?
Wewe ukiingia kwa ofisi yangu kuona niko na barua ya kusema that I'm supposed to be operating there.
Ebu kidogo kidogo kidogo.
Unataka nikuwe na nini permit mpaka ya kuoperate on YouTube?
Samaritan.
Wewe usinibebe ufala wewe.
Samaritan, hebu ngoja kidogo. Unasema can
Unakuja kunipiga, huyu jamaa alinipiga hadi
Nipelekeni basi kwenye mtanipeleka basi.
you keep quiet?
akaniraruia shati. Huyu jamaa si
We, hebu nyamazeni.
Tulia.
aliniraruia shati.
Hebu tulieni.
Tulia.
Nauliza, wewe unasema nani aliharibu familia yako?
Huyu.
Na bibi yako hapa anasema nini?
Mimi sijui kile amesema, sijui.
Si anasema ni wewe uliharibu familia yako? Wewe mwenyewe.
Na haribu
Tulikuwa tunaishi na yeye Samaritan hapo kwa familia yetu.
Eh? Na ni nini unaweka mwingine ndani hapo na kama hayuko?
Yeye
Yaani sasa unaenda kuharibu kazi ya wenyewe?
Bibi yake.
alianza kuja kwa boma yangu wakati mimi niko kazini Garissa. Huyu.
Aliharibu kianji kivipi?
Hizi video nani alimwambia weka kwa mtandao?
Unasikia hivyo anasema categorically vile huyu jamaa aliingia mara ya kwanza hakumpata.
Bibi yako alikuwa anataka kuwekwa kwenye mitandao.
Na the very first day nilimeet huyu, niliinvolve huyu.
Hapana, na mimi sikuwa nataka iwekwe kwa mtandao.
Nilikupigia simu. Nilikupigia simu ukiwa Garissa nikakwambia ukuje.
Ulinipigia nikakuja.
Na si ulikuja? Now, where was Samaritan alone with I?
Hii aibu yote ingekuwa kama sio yeye, ingekuwa kama sio yeye, tungekuwa na hii aibu.
You came ile siku ulitoka Garissa Gitonga. Memory yangu haijafeli. I tried to throw this guy outside. Na nikakwambia now that you have come, take charge. Tujaribu to resolve mambo yetu. Yeye mwenyewe sababu alikuwa na haja ya kuinvestigate girlfriend yake na amesikia anasonga nje, the best interest zenye zilikuwa zinamserve ni kufuatilia Nyambura.
Kazi ni girlfriend tu, si ndio?
Mama Brenda.
Kumfuatilia Nyambura, mtego yenye alikuweka ilimtega mwenyewe.
Kwani Nyambura alienda wapi? Gitonga. Gitonga.
Mama.
Nyambura ako wapi? Siku hizi kweli Nyambura alienda wapi?
This guy threw me outside. Alinifukuza na akaita watu wake.
Huyu ni mtoto wako?
Huyu sasa ni Sanilo.
Mama Brenda.
So ule ndio mtoto wako?
Mama Brenda.
Yes.
Nilikuwa tu nimekuja hapa kuomba tu msamaha, tuweze kuelewana, hii mambo iishe. Mimi sitaki makesi na huu mwaka tena. Niko na kazi mingi sana.
So nataka kumaliza kila kitu hapa, everything.
Maliza kamera yangu ikiwa hapa.
Aya, hebu rudisha hizo vitu za
Amesema alipeleka.
Hebu rejesha vitu za wenyewe.
Samaritan.
Na mimi nasema hivi.
10 muongee.
Mimi nasema hivi.
Si wewe ni bibi yangu.
Si uliko fine, si ulikuwa umekuja tuongee na
Juu sasa do this
Kama bibi
kuomba msamaha.
we.
Mimi nimemsamehea. Sasa sukumana na serikali na vitu za Samaritan.
DCI we.
Hapana, hapana, hapana.
Vitu za wenyewe lazima unaenda wapi?
We, hebu sikiza.
Unataka kunipiga? Eh? Hebu tulia.
Hebu sikiza kwanza.
Wewe, inshallah.
Unataka muongee msikizane, mrundiane, si ndio?
Wewe.
Ndio.
Pole pole.
Juu sasa sisi hatufai kuingilia mambo ya familia, do this eh. Pea Samaritan kila kitu. Sisi tutawaacha mu msolve your own
Sisi tuko hapa kwa sababu ya vitu zao.
Hizo vitu zingine nimemwambia zitatumwa kama parcel.
problem. Ah, paso situma kama paso.
Wewe wacha kuongea kama mtoto.
Ziko Nairobi, nilikuwa nimepewa, kuna fundi ako nazo
Eh?
Wacha kuongea kama mtoto, sawa?
Nairobi, kuna technician ako nazo.
Mpigie simu alete
Kwani hii ulibeba na pasi?
Hii
hapa kwa meza tukiwa
Si
umeleta na parcel.
hapa.
ulileta? Si ulileta?
Umeleta na parcel.
Nipelekeni basi kwenye mtanipeleka. Nimesema nitatumana na parcel.
Na mpaka vita ya mwili utapata wewe. Hebu nyamaza,
Sasa anasema
Sasa wewe unanyenyekea?
chunga mdomo wako.
Mama, sasa hivi ndivyo ulikuwa unataka.
wacha niwaambie.
Wewe unanyenyekea after 1 minute, eh?
Mama, hivi ndivyo ulikuwa unataka.
Hebu nisikize. Mnaambia Gitonga anasema kusema kweli hana hiyo kitu hapa. Hata mimi naona si mimi ni mama yake. Na sioni akiwa nayo. Kama inatakikana si habari tungesema vile hiyo kitu itapatikana, vile utaipata.
Mimi mom, hebu fanya hivi mom, nakuheshimu sana. Mama Njeri, mimi nakupanga heshima sana. Tafadhali usijaribu kutetea Gitonga in any way.
Mama, nilikuwa
Sasa mtu unajua mnapiga
We mom,
nimekuja tuongee kama familia.
kelele, unajua
Mama ulikuwa
do you know
tutashinda
We,
how we go according to
hapa.
mam, hata mimi.
law?
ukiona venye nilitandikwa.
Tutashinda hapa.
Mama, nilikuwa nimekuja tuongee venye
Unataka kunitetea?
Mimi nataka nirudishie vitu zangu ama alale police station.
ya turudiana na yeye.
Mam,
Hamjanielewa? Mimi sijatetea Gitonga.
mimi nimekushika kabisa.
Nimesema unajua tunaweza shinda hapa tukiongea the whole day na hana tunamuona hana hiyo kitu hajabeba.
Na nimesema nitatumana, ziko na technician.
Utatumana ukiwa wapi?
Wewe utatumana iletwe.
Hautatumana, utaleta hizo vitu direct.
Ziko nazo hapa, ziko Nairobi.
Sikifika kutoka sijui mali zinatoka, wewe chukua na mikono yako vile ulienda uliingia kwa ofisi ya wenyewe kuharibu ulete.
Mimi niliacha Nairobi.
Atakuwa cell.
Atakuwa cell, kwa hivyo lazima atatumana. Mimi nasema atumane.
Huyu hatuachilii, huyu tunaenda na yeye.
Ma'am.
Kwani tunaachilia?
Iko wapi? Utapiga nani simu tumpigie iletwe? Kwa sababu
Wewe tunaenda na yeye.
Huyo mwenye analeta ni nani?
hapa vile naona Samaritan hawezi toka bila mashini yake.
Mimi sijakataa kumpatia vitu zake.
Na ndio nasema nani ako nayo ndio tutumane. Tupige simu.
Lakini hata mimi niko na kesi na against yeye pia.
Sasa wewe
Na
Video zangu nani alimpatia ruhusa ya kuweka kwa mtandao video zangu?
utasaidika aje?
Hebu nyamaza na usiulize hiyo swali tena. Si nimekueleza vile mtandao unafanya kazi? Wewe ndio ulitoa mguu wako hapa ukapeleka miguu kwa wenyewe.
Huyo atatuesia time hapa. Si tumweke ndani.
Wewe unasema mam, ati unataka vitu ziletwe hapa, si ndio?
Eh.
Si unataka vitu ziletwe hapa? Ofisa ako hapa. Hebu muulize kuna venye anaweza tumana hizo vitu ziletwe hapa.
Hiyo ndio nauliza.
Because wacha kusikilia Gitonga huruma.
But that is my vision.
Mimi simsikilii huruma.
Na mimi nimesema zitatumwa na G4S.
Wakati aliingia kwenye studio akanipiga.
Utapata vitu zako. Si ndivyo unataka vitu zako?
Mimi sitaki G4S.
Gitonga, nani tunaweza pigia simu nyumbani hiyo kitu iletwe?
Mama, hata wewe mama.
Vitu uliweka wapi?
Unajua simtetei.
Ziko Nairobi, ziko Nairobi, leta Nairobi.
Mama, wacha isemekane tu hivyo.
Nairobi umeweka kwa nani?
Wacha isemekane hivyo.
Ziko na technician.
Gitonga, vitu za wenyewe ziko wapi?
Ziko Nairobi.
Technician ulikuwa unampelekea mbona?
Ziko Nairobi.
Eh.
Na kama vitu ziko Nairobi, why did you like kusema utakuja na hizo vitu zote hapa?
Alisema atakuja nazo.
Mam, sikia.
Kwa sababu ilikuwa imefunguanishwa.
Mam, unasema nikaa haujui kila chochote.
Walikuwa wanatafuta kwenye memory card imewekwa. Hawakuwa wamemaliza kufunga.
No, wewe ulichukua vitu za wenyewe ukaenda kudismantle kwa nini? Mama, I don't understand you. Na hata sielewi wewe.
Hapana, mimi simtetei, nasema
Gitonga, mind you, hiyo ni business ya mtu aliharibu. Usisahau hayo.
sikatai. Sasa unajua tukisema na tunamwona hana hapa, tungejua Samaritan vile hiyo kitu itafika. Si lazima tujue vile itafika. Juu kama hana hiyo kitu hapa.
Mam, saizi nikuuliza ni saa ngapi na tena hiyo vitu za wenyewe zimetoka wapi? Na mimi by the way hivyo hata unamwambia sijui mmalizane akuje ongea. Marriage is here. Mi hakuna lugha yenye naongeleshea mama.
Sasa nikuulize swali, sasa mnataka Samaritan
Sasa kile
Madam Emily.
afanye?
kimeleta mama hata
Mimi sina lugha
Tulia, tulia,
tumesuluhisha mama.
naongeleshea hapo.
Tumesuluhisha kitu kweli.
tulia, tulia, tulia. Madam Emily, kitu cha kwanza nimeelewa huyu jamaa ako na makosa na lazima huyu jamaa tutaenda na yeye ndani.
Huyo ako na mingi sana. Unaweza ingia kwa mtu kwa ofisi unaweza kuharibia
Hiyo ni makosa yenye iko na
Na huyu
Unajua
kuiba vitu za
lazima tuingie ndani.
the road.
watu. Tuache kuongelea the same thing.
Mimi sikuiba vitu zako zilizo hizi hapa.
Lakini kulingana na law na kuangalia with other angles za law,
It's very simple. Na tunafaa tufanye hivi. Saa hii tuamke tuende kwa police station saa hii.
Si nimesema vitu zako nitakupatia wewe.
tunafaa tushike mpaka huyu jamaa.
Nashikiwa nini mimi?
Hello.
Keti chini nikueleze. Can you sit down?
Ah, ushike Samaritan.
Huyu jamaa alitumia pen kamera kurekodi, ni kweli?
Ai?
Kitu cha kwanza alirekodi huyu jamaa kama hajui, ni kweli?
Kweli hiyo inakuanga na shida.
Huwezi rekodi mtu kama hujamwambia. I think pia wewe umefanya hiyo kazi, unajua ni kweli. Si umekuwa ukirekodi, umefanya recordings kwa miaka ngapi?
But Mama Brenda alinipeanga ruhusa akaniambia naweza rekodi.
Mimi sikuwa nimekubali mimi. Nilikukataza from the word go.
Oh, ulimpea ruhusa?
Ah,
Umefanya recordings kwa miaka ngapi?
vitu zimeanza kuanguka.
Miaka mingi.
Huyu alianza kudismantle kamera za huyu.
Miaka mingi, ni kweli?
Na anytime this guy wants to be violent, anafukuzaga kamera.
Like here in Kenya, si saizi unaona kuna kesi tuna deal nayo ya huyu jamaa wa Russia.
Eh.
Ndio apate opportunity ya kukuchapa.
Huyo jamaa alikuwa anavaa nini? Specs ziko na kamera.
So huyu mtu alimwambia.
But lazima atashikwa ni kwa sababu alikuwa ana record
Ndio huyu anarekodi.
Eh.
wanadada kama hawajui. Lazima uulize mtu ukimrecord, can I record you?
That's why mimi nimekuwa na hii hasira yote kwa sababu
Ofisa, hebu
Akupatie
mimi sikuwa nimempea ruhusa huyu jamaa. Kama
ruhusa ya kurekodi.
Lakini na mimi nauliza
tuende sisi wote basi.
hebu ngoja.
Kama tuende sisi wote.
Hebu mama, hebu Njeri aongee
Kuna mambo
Hebu nyamaza.
kidogo.
mingi.
Hebu elezea hivyo venye umenielezea mambo ya recording.
Nimekuambia I'm a detective officer na ndiyo maana nimesimama na wewe for the first time.
huyu
Kabisa, hebu sikiza hapa.
sababu anasema huyu hajaauthorize huyu.
Usishike Sama, Sama utamshika kwa nini?
Every moment huyu mtu alikuwa anakuja with a big camera. Huyu mtu akisikia ako cornered by any issue, kitu ya kwanza alikuwa anafanya, ana attack camera, switch that thing. Yani anataka iwork kwa provisions yake, penye anataka wa record wa record. Kama anataka kuwa aggressive au anataka kutandika mtu, anasema mswitch off. Sana huyu jamaa akamwambia hii kitu haitawezekana. Now come to the very day, alikuwa very used to kuharass huyo jamaa mwenye alikuwa anafanya kazi. So alikuwa anamforce at you admit ni wewe ulifanya msichana wangu wewe nini expectant. So tukajua chances are huyu mtu ana compress huyu mtu aitikie ndio amfix makosa yote na isikuwe na any exhibit ya vile alifanya. That's why the pen camera was used, of which I authorized.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ana hiyo kitu yenyewe haikumcover yeye peke yake, ilinikava na ikakava huyo kijana wa kazi.
Hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Ah ah.
Lakini hata makosa ikiwa gani, hufai kurekodi mtu kama hujamuomba ruhusa.
Tusikizane hapo. Kwa hivyo uko na makosa, Samaritan. We are a detective officers na sisi kazi yetu ni kufanya uchunguzi.
Aende kuandikisha.
Ndio maana umeona sisi tumeingia hapa, tumekuja tukafanya uchunguzi.
Ofisa, mimi nakuita mnisaidie, alafu mnaanza kusema venye mimi niko na makosa.
Lazima uende ndani pia.
Twende uandikishe statement.
Ah ah, siende ndani, aende andike
Lazima aende. Ma'am,
Acha aende andikishe
statement.
Sasa mimi basi mnifungue
statement.
Kama kuna kesi yenye naenda kuprove.
basi. Mimi basi nifunguliwe basi. Mimi basi nifunguliwe.
Wewe unafunguliwa kama nani?
Mimi vitu zangu zimeibiwa, makamera zangu zimeibiwa, alafu mnasema mimi nafaa kukua
Si nilikuwa nakuja kufanya kazi hata
Kazi gani?
nikishikwa ati nikiandikisha statement. What is that?
nimekuambia makosa yako mzuri sana na uelewe. Ulifanya vibaya kurekodi mtu kama hajakupea ruhusa.
nilikwambia.
You are not supposed to do this at all.
So mimi ofisa
Depending on the laws
Wewe, can you keep quiet?
mimi
of Kenya.
Nisikize venye kuna
nifungue kwa sababu hapa hakuna kesi.
The Constitution of Kenya lights and says very well.
Me, I knew, I had knowledge of it.
Mama alikuwa amenipatia na ndio bibi yake alinipatia ruhusa akaniambia record.
I had knowledge of it.
Kwa nini nyinyi mnaenda?
Mimi sikuwa nimekupea ruhusa mimi kwa boma yangu.
Sababu ulikuwa unataka kuchapa Godi na ulikuwa umezoea kunichapa.
Sikuwa nime Hapana.
Vitu zote zenye ulikuwa unafanya kila
Hakuna kitu kama hiyo, hapana. Hakuna kitu kama hiyo.
Huyu mtu ni if you don't do vile anataka
Shut up. Shut up.
Hapana.
atawagadamisha nyinyi wote.
hata tuambie venye tutafanya.
Madam, kwa sababu pia wewe
Mimi nifungueni tu.
Unafunguliwa uende wapi?
umefanya law.
Tuende tuambie kazi anakuwa anafanya ametumwa na nani?
Mkamwambie na nani?
Madam Emily, na kwa sababu pia unajua law, do you think tunafaa kuenda na huyu jamaa? The Samaritan.
mimi ndaenda kama mnataka niende nikaandikishe statement, but mimi ndaenda niandikishe
Sioni anja, labda aende andikishe statement ya nini.
And the thing is
statement yangu.
Yes.
that hata
But I
And niko na witnesses.
mkishika hapa mkimwambia
Mimi sijai shoot mtu kama hajanipea ruhusa.
Juu sasa witness ako hapa.
think huyu jamaa amekosea.
Na hata ule mama ni witness. Ni watu wangapi hao watu wamesaidiwa?
Walikuja kwa boma yangu bila ruhusa yangu kwa nini?
by the way,
Unaona hii kesi tunadili nayo ya huyu jamaa wa Russia. Ufai kurekodi mtu
I know. Si unaona bibi ya huyu nani ako hapa na anaongea?
kama hajakupea ruhusa yeye mwenyewe.
Na hiyo inanikasirisha mimi sana.
Na hiyo ni one of the cases that zinaweza fanya you be jailed,
wacha nikwambie Gitonga, wacha niseme na niseme hivi Gitonga,
Sama,
sentenced for in a jail.
wacha nikwambie, you may think you are off book na utafikiria tu uko off
hata kupelekwa station utajitetea kwa
So
book na
sababu huyu
tutaenda na wewe,
sikatai.
alikuforce ufanyie mambo yote.
I will press charges again. Walai,
tutaenda na yeye Madam Emily
Mama Brenda tena
nita press charges again.
atajitetea mbele.
hivi ndivyo ulikuwa unataka.
Sama utajitetea kwa sababu uko na
Ulienda forgery ukatumia
Hivyo ndivyo ulikuwa unataka
haki.
njia zako na instead ya utoke nje ukuje ujirekebisha.
Mama Brenda. Bado tusikizane, wewe unataka mimi kila wakati niko kwa ngori kila wakati.
Kwani mapenzi ulazimishwa nani?
Mimi bado nakupenda, sasa niko hapa.
Kwani mapenzi ulazimishwa?
Nyamaza.
Hatujakuzia makelele hapa.
Nyamaza.
Tafadhali.
That's it. Na mimi sababu nasema nilimpea, alitoka, sinakwambia alitoka na kesi ya forgery.
And please, can you respect us? Sawa. Sioni kama unatupatia heshima ambayo tunafaa kupewa.
Na akaniambia that's the far I will go.
Mimi sijui kwa nini umeniweka hizi pingu.
I will do it again.
Utajua tukifika mbele.
Sama usijali,
Lakini vitu za wenyewe you have to give them
utasimamiwa.
Nimesema vitu zake atapata, nitamtumanishia na
out.
Officer, you told me mko comfortable hata nikirecord.
G4S.
Right now I've set the camera there. Kwa nini sasa mnishike juu ya hiyo na nimeset camera pale? And I told you, niliambia Mama Njeri nikamwambia that I will be recording every moment yenye itakuwa ikifanyika mambo hizo akienda.
Na hata nikiingia hapa nilikuwa nimekataa hii mambo hizi kamera zao. Hata nikiingia hapa nilikuwa nimekataa. Isipokuwa tu nimekuja kuangalia mambo za bibi yangu.
Lazima wangerecord
Singekubali.
Lazima tungerekod juu wewe unarukaga.
ikuwe na exhibit.
Lazima
Hapana.
If you deal with
tungerekod.
Kama saizi unaruka na evidence iko wapi?
Gitonga, you must be
Wapi? Iko hapa.
Hiyo ulikuwa umechukua uende nayo kazi gani?
Nilikuwa nimeenda kuifanyia kuona picha zangu zenye ziko hapo.
Alafu ufanye nini? After kupata.
Ulifanya nini nazo after uliona?
Hakuna kitu niliona.
Lakini vile umerudisha hii, mbona hujarudisha hizo zingine?
Hiyo ingine ilikuwa imefunguliwa, sasa tulikuwa tunatafuta kwenye memory card iko, hatukupata. Sasa nikasema nitamrudishia.
Sawa, madam nani? I think tunaweza beba hii. Shika.
Sasa mama, hivyo ndivyo ulikuwa unataka?
Simama.
Hapana.
Eh, amka twende.
Ai, karibu. Ai.
Mama, hivyo ndivyo ulikuwa unataka?
Kwani unampiga simuende
Samaritan.
Mama, kuja.
mkajulie mambo mbele.
Hata huyu I think madam ni abusive.
Mimi hata msinishike ofisa, mimi nitaenda tu,
Lakini na nyinyi
Kaa
nitaenda tu.
namwaambia
Mimi siwezi.
nyuma yake anaweza toroka.
jioni hamtakuwa kazini.
Hawa sijui.
Jioni hamtakuwa kazini.
Hautatuuzia uoga.
Tunaenda na hawa wawili tu, si ndio?
Wewe ni CIA sijui nini.
Jioni hamtakuwa kazini. Hakuna kile mtanifanyia.
Wewe,
Hakuna
Hebu tembea na vidole, tembea na vidole.
kanyaga. Kanyaga.
kile mtanifanyia.
Tembea. Mabusu wewe.
Nimesema jioni hamtakuwa kazi.
Tu si tuendeni mnisaidie na kesi.
Shika.
Twende, nita press hata mimi charges, twende.
Wewe twende. Twende.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.